Tunakozana Facebook, Twitter, kote unakesha, mbona unanitesa, ndo unaivuruga. Facebook, Twitter, kote unakesha, mbona unanitesa, ndo unaivuruga.
Hello, ndio nishafika. Si uliniambia hapa Mwanakwetu nini guest house?
Mwana kwetu ya mwana kwetu.
Ah, nimefika hapo sasa. Ukifika hapo mapokezi uambie chumba namba 7 ndo nipo humu, unanikuta.
Okay, nakuja, sawa.
Haya, sawa.
Okay. Judith, unafanya nini hapa wewe? Mwanamke wa mtu mchana kweupe unahangaika kwenye magest house. Unafanya nini hapa?
Wewe unafanya nini?
Oh no. Wewe ni Maria?
Kwani wewe ndo James?
Na unavyotumia picha za watu wakikushtaki?
Wewe zile za kwako.
Mimi nazungumza na wewe unazungumza.
Sio sawa unavyofanya, ila haya tunakozana. Facebook, Twitter, kote unakesha, mbona unanitesa, ndo unaivuruga. Facebook, Twitter, kote unakesha, mbona unanitesa, ndo unaivuruga.
Mke wangu,
Mbe.
Nikiutazama muda sasa hivi ni saa 8 za usiku, lakini we bado upo hapa. Mume wako niko ndani, we uko huku unacheza na simu tu. Unafanya nini kwenye simu?
Kuna kitu nilikuwa nafuatilia humu. Nilikuwa nashangaa shangaa kwa Idi Makengo.
Idi Makengo?
Ndio.
Facebook?
Ndio.
Mimi nina imani hata huyo Idi Makengo aliyechapisha hizo chapisho ambazo wewe zinakufanya usilale mpaka sasa hivi, yeye mwenyewe sasa hivi amepumzika na mke wake, lakini katika familia yetu mimi niko ndani, wewe upo huku.
Sana mume wangu.
Sawa. Ukimalizana na Idi Makengo wa Facebook, mimi mume wako Paul niko ndani.
Nakuja.
Umetengeneza akaunti feki, imezua bara tena, eti picha feki, picha feki kasababisha nikakutongoza yote.
Unaenda wapi?
Nenda nyumbani. Nataka nikachukue kile kilicho changu nyumbani. Aibu hii siwezi. Hii ni aibu kubwa.
Kaa chini. Naomba ukae chini. Nilikuwa nikikwambia matokeo yake ndo haya. Unatumia majina ya watu, unatumia picha za watu, ina maana wewe ulikuwa unajiuza.
Lakini hata wewe umetumia. Kumbe kama mimi nilikuwa najiuza, wewe umenunua.
Yes, James, nakuona hapo umeingia. Safi. Double tap screen wazee. Bwana, double tap screen, double tap screen, double tap screen. Safi, safi, safi. Safi. Karibu sana na Eric, karibu bwana. Karibu Eric. Ehe, double tap screen, hakikisha mnatuma zawadi, yani mna safi. Safi Maria, Maria nimekukubali, nimekukubali Maria. Tuma rose mbili sasa tumalize mchezo. Nataka unitumie maua matatu. Safi, safi. Ehe, safi. Double tap, double tap. Double tap guys, double tap. Aha. Safi. Yes. Yeah, double tap screen.
Karibu chai.
Niko live.
Lakini chai tayari itapoa.
Sasa unaniharibia live yangu sasa.
Chai inapoa, tufanyaje sasa?
Unajua mimi nilipata likes ngapi?
Basi.
Guys, baadaye baadaye kidogo wazee, baadaye kidogo. Mimi nilikuwa live TikTok na nilikuwa nimepata zawadi nyingi, zawadi za kutosha. Yaani umeniboa.
Pole.
Mbona kikombe kimoja?
Muda bado kidogo. Kuna shughuli namalizia. Karibu.
Asante.
Samahani, umeongea kidogo.
Hii sio kidogo. Hii sio kidogo hii, mke wangu. Unajua uko busy sana na mitandao ya kijamii. Nimekuja kukuangalia pale jikoni. Unapika huku una chat. Unapika huku una earphone masikioni. Unawezaje kupika huku una chat una earphone masikioni? Matokeo yake ndo haya.
Samahani.
Ili yai au unanilisha chai na mkaa? Unawezaje huku unapika, huku unadili na WhatsApp, unadili na Facebook? Sasa haya ndo matokeo ya WhatsApp na Facebook ukiwa jikoni. Unapika huko na earphone.
Samahani. Mbona nainuka wakati hujamaliza chai? Mume wangu. Chai nimemwandalia yeye naye tena ndio anatia. Samahani.
Karibu shogangu, niambie.
Asante mwenzangu, naona mambo sio mabaya.
Mungu anasaidia.
Umependeza hatari jamani, hadi raha.
Yaani wewe uishagi kupasifia, kila ukija hapa lazima upasifie. Ehe, niambie shogangu, naombea gani?
Sina taji, yaani yale yale tu mambo ya ndugu yangu. Kwa yani habadiliki. Saizi akitoka kazini amechoka, akitoka yani, ila sasa kuchoka kwenyewe amechoka na kazi, yuko bize na simu. Yani yuko bize na simu muda wote, yuko bize na mambo yake ya mitandao siku hizi, yani mpaka hizi live za TikTok yuko bize muda wote yani hivyo. Kwa hiyo nilichojiongeza saizi na mimi nimeamua kujiongeza, akiwa bize na hivyo kuchati kufanyaje, na mimi basi ni simu yangu inifariji, maana upweke sasa ninakuwa mpweke, maana hadi muda mwingine yani muda wote nimekaa tu.
Kwanza pole shogangu kwa huyo po kwa uko bize mitandaoni. Yaani kacha kuwa bize na wewe, yuko bize na hiyo mitandao. Nasikiza nikwambie. Kama mwenyewe sasa hivi ushajua naye mwenyewe kama yupo bize na simu, na wewe uko bize na simu yako. Cha kufanya sasa hivi mitandao shogangu ina pesa. Upo dada. Mtu sasa hivi hata kama na biashara yake anaipost IG, Instagram, Facebook, wapi, ili mradi afanye apate pesa. Na wengine hawaposti biashara hizo. Mjini shogangu unachangamka. Wewe binti mzuri kama wewe, yani unakosaje kuchangamka?
Uchangamkaji.
Sasa sikiza nikwambie cha kufanya. Dada, unafungua Instagram, unafungua TikTok, unatumia account fake. Upo tena sasa hivi mzungu akurahisishia, kuna photo lab. Sawa. Ehe, tunaweka mipicha yetu pale fake mama. Bwana akikubali akikupenda anaambia kutumie nauli. Hata kama unakaa Ubungo naambia nakachanika huko ndani ndani. 20,000 30,000 wewe hujaishi.
Naishi.
Sasa kwa hiyo ndio hivyo. Sasa wewe mwanaume atokea kutumia vinauli kila siku, alala tu usije ukazama. Upo kayachanganya ukayatimu.
Sasa nitanani?
Utanani vipi?
Maana hii akaunti yenyewe inifungulia poa.
Mimi si nipo, mimi si ndo naelewa mambo shoga yangu, unachowaza nini? Nakufungulia akaunti, unatumia jina feki, photo labda unaziweka za kutosha. Upo dada? Mwanaume atakaye kufuata imbobo, wewe kaza kukula nauli. Sasa wewe jichanganye zama. Mimi ya kwangu ndo hayo tu.
We. Basi nifanyie basi hata huo mpango.
Mjini hapa shoga yangu nakaja kizembezembe.
Nitengeneze tengeneze hapo ili nijue. Una sauti nzuri sana James. Nitafurahi sana nikikuona.
Usijali. Hata una sauti nzuri sana Maria.
Lakini hapo kwenye kuonana sasa, si nimeshakwambia mimi ni mke wa mtu. Sasa na hatuwezi kuonana hadharani. Sasa sijui itakuwaje.
Ngoja nifikirie, alafu nitakupa jibu tutaona vipi.
Sawa. Bye.
Okay, bye.
Bye. Sesi. Sesi. Sesi.
Hey, safi shoga.
Vipi shoga yangu? Mzima.
Mzima za wewe?
Njema wewe.
Nipo shoga yangu.
Shoga yangu. Yaani hapa na habari za moto moto kabla hazijapoa.
Habari gani za shoga yangu?
Nani ni kuhusu ile issue account ulionifungulia ile siku ile.
Ehe, nipe majibu yalojibu huko kwenye hiyo account.
Mama. Sasa yaliyojibu ni kwamba ile account ulionifungulia saizi mama watu wanamiminika tu DM. Sasa na mimi nicho kia mama nikupe huo ubuyu.
We,
Nikaweka picha mama.
hiyo picha umeitolea wapi?
Mtoto Black Beauty wa Kinaija huko. Mama wa moto hivi. Wow, basi wamecheka. Oh jamani mambo. Nini nini? Mimi sasa likicha hilo.
Wacha. Kwa hiyo shoga yangu sasa hivi kazi yako kula hela nauli tu za wanaume.
Yaani nakwambia saizi tuma pesa, niko sijui wapi sijui nini, maisha yafanyaje?
Yanaendelea. Ah, ungeendelea kukaa hapo nyumbani kushikashika simu kama urembo wa sebleni ingekuwaje?
Kiupweke nime tupilia huko. Mgenizika. Maana sio kwa upweke ule.
Akili ndio hivyo shoga yangu, kuchangamka mjini, changamka dada, upo tena sasa hivi naambia hata nipo mkoani kwa kutumia hela ya mkoa.
We, inawezekana eh?
Unachoshangaa nini sasa? Ala, unajiongeza
Ndio maana nakupenda. Yaani mambo yako nikipita mle mle unamonielekeza mambo yanaenda kama yalivyo.
shwari. Ndio hivyo shoga yangu.
Lakini shoga yangu kuna kitu nataka tuongee. Sijui utanisikiliza.
Kila siku matatizo yako unaniambia na kusikiliza. Kwa nini sikusikiliza?
Nani sijui hata nianzie wapi kukwambia.
Anzia hapo ndo kuanzia.
Nani kwenye wale wa DM wale. Sasa kuna mkaka mimi nimemuelewa. Nimempenda
Umeatinga.
bwana. Mimi nimempenda. Na nisikilize basi.
Nakusikiliza.
Mimi yule kaka nimempenda kusema kweli. Na alafu tumekubali, yani tunataka kama inawezekana tukaonana. Nampenda. Kwanza tu sauti yake, anaonekana ni mwanaume mmoja anayejali. Unajua tofauti na Paul. Yaani nakwambia hata wewe, yani hata saizi hivi nikisema wewe uongee na James, yani najua kabisa na wewe, yani utaona sauti yake. Ni mkaka mmoja anaonekana mpole, mkali. Yani mimi nimempenda kwa kweli.
Ila shoga yangu, kabla ya yote, kwanza wewe mke wa mtu, usisahau mke wa Paul. Upo. Cha pili, hiyo akaunti unayotumia kila kitu kwako ni fake. Upo. Yeye anajua enda kukutana na Liana, akutane na wewe hapo shoga yangu. Nadhani itakuwaje?
Bwana.
Ushakukimbiza nduki.
Lakini unajua ile picha ambayo nimeiweka pale, yani pamoja na kwamba yule dada kama Naija nini black, kwani mimi sio black bitch? No.
Kama mnaenda na shoga yangu, mimi sina la kuongeza. Mimi tu lengo langu lilikuwepo kwamba wewe huwa tu unachuna chuna vela vyao vya nauli, maisha mengine endelee, ili po atakapokuona upo busy na wale arudi. Lakini kama ukweli umempata mtu ambaye unaona chaguo lako ni sawa, siwezi kukuingilia shoga yangu.
Sawa, yatakayotokea huko nitajua namna ya kupambana nayo, kwa sababu mimi ndio ambaye nimemuelewa, ila nitakujulisha kila kitakachokuwa kinaendelea.
Una uamuzi.
Nitakuona basi dukani kama.
Haya shoga yangu, uje.
Haya, poa.
Haya.
Haya, ni mwaiposi unajua tena.
Wewe tena.
Ah.
Nipo tayari kukusamehe. Je, upo tayari kunisamehe? Na kuahidi kujirekebisha. Nitatenga muda mwingi wa kukaa na familia yangu, na simu itakuwa na muda mchache na mimi.
Kuna muda wa kukaa na familia na kuna muda na simu. Tafadhali, binafsi nimelitambua hilo. Naomba unisamehe mke wangu Judith.
Nimekusamehe. Naomba pia unisamehe mume wangu. Naomba unisamehe pia mume wangu. Naomba unisamehe sana.
Nimekusamehe Judith. Nafikiri hii pia inaweza ikawa ni changamoto kwa baadhi ya familia ambazo zina tabia kama ya kwetu, kutenga muda wa kuwa na familia na sio kuwa bize na mitandao. Matokeo yake kila faraja utaitafuta katika mtandao wa kijamii. Nimekusamehe.
Asante.
Tunaweza kuanza mwanzo mpya.
Siyo sawa unavyofanya, ila haya tunakozana. Facebook, Twitter, kote unakesha, mbona unanitesa, ndo unaivuruga. Facebook, Twitter, kote unakesha, mbona unanitesa, ndo unaivuruga. Umetengeneza akaunti feki, imezua bara tena, eti picha feki, picha feki kasababisha nikakutongoza, yote ni nature, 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 nature. Kwa chini yake.